Hey, what is up tech? Sasa we all know kwamba ni almost wiki 3 tangia Samsung watoe S26 series, lakini usichokijua ni kwamba kuna teknolojia mpya wameiweka kwenye kamera ya S26 Ultra ambayo ni nzuri sana, na cha ajabu ni kwamba hawajaiongelea popote wala hawajabrag popote. Sasa kama utakuwa umewahi kuangalia kamera plateau ya simu kama za Nothing, Google Pixel Latest, Vivo, Honor, Oppo, utakuwa umeona kwamba kwenye kamera plateau kuna kamera za aina mbili. Kuna kamera ambazo zinakuwa na shape kama ya circle, alafu kuna nyingine inakuwa na shape kama ya square fulani hivi. Yes, hii inaitwa periscopic camera, na hiki unachokiona kwa hapa nje ni kipande cha kioo ambacho kinaitwa prism. Kazi yake ni kupindisha mwanga. Sasa kwa ndani kunakuwa kuna lens kama lens za kamera ya kawaida ambazo kazi yake ni concentrate mwanga na kupoint kwenye sensor kuhakikisha kwamba sensor inatengeneza image ya kitu kinachoonekana nje. Sasa hii ilitengenezwa kwa lengo la kuongeza umbali ambao mwanga unasafiri kabla hujazifikia lens na sensor. Na hii ndio siri ya kamera kuweza kuwa na zoom kubwa mpaka 200. Sasa kwenye S26 Ultra moja ya improvement zilizopo ni kwamba inaweza ikapokea mwanga wa kutosha, na hiyo inaifanya kamera yake ifanye vizuri sana hata kama kuna mwanga mdogo. Sasa hii ni kwa sababu Samsung wamemodify hii periscopic camera. Badala ya kuitanguliza hii glass prism, wao wametanguliza lens, then wakaifuatisha hiyo glass prism alafu sensor. And that makes perfect sense. Sababu watu wengi tulikuwa tunajiuliza kwa nini wameweka kamera plateau kubwa ambayo inaifanya simu iwe unstable ikiwa mezani. Yes, hii ni improvement kubwa sana ambayo imeifanya hii simu iwe ni moja kati ya simu ambazo zina perform vizuri sana kwenye maeneo ya giza giza. Sasa sitaki kutaja jina la kampuni, ila kama ingekuwa ni kampuni X wasinge add feature nyingine yoyote ile kwenye hii simu. Na hii feature ndio ingekuwa headline ya news za teknolojia kwa mwaka mzima. Ukishaijua kampuni X. Anyway, nadhani hii aina ya kamera tutaanza kuiona sana kwenye simu zinazotoka kuanzia mwaka huu kwenda mbele, sababu kwanza ni kamera ambayo ina performance nzuri, lakini pia ukizingatia kwamba Samsung ndio wanatengeneza kamera za kampuni za smartphone nyingi duniani. Peace.